Kila kitu kina mwanzo na kila watu wana mwanzo wao, na ndio maana mi naitumiaga sana kauli ya leo ni zamani ya kesho. Maana yake ni kwamba usiogope kufanya kitu leo kwa kusema kwamba kila kitu kiko sawa, mi nitafanya nini? Itafika miaka 50 ijayo wewe utakuwa mkubwa, utakumbuka, na kuna watu watakuwa wanaanza siku hiyo. Umeona? Kwa hiyo sasa sisi hivi vitu tu sisi tunachokoza baada ya kuwaona Temdo, baada ya kuona Kamatech. Hiyo umetengeneza KMTC?
Wametengeneza KMTC made in Tanzania. Ona, alafu ile ndo tumeagiza China. Sasa angalia difference.
Yani yenyewe imetengenezwa KMTC. Mimi nimechoka kabisa babu, nimefurahi alafu nimechoka kwamba tunaweza kufanya maajabu haya. KMTC asili yake ni kwamba Mwalimu Nyerere anaiangalia dunia akapata ujanja wa viwanda, akiwaangalia kidogo Wahindi, wa China kidogo akapata ujanja. China haiko hivi, wako level, wanacheza umo, wanatafutana 70s.
Wanatafutana.
Akaanza kuanzisha hivyo viwanda, ndo akaanza kuvianzisha hivi viwanda. Sababu idea ya SIDO aliichukua India, lakini wakati wanaanzisha viwanda wakaulizana kwamba nani atavilisha viwanda, wakasema lazima tuwe na kiwanda cha kutengeneza vipuri vya kulisha viwanda, kwamba viwanda ni mashine, mashine zikifa tunavifiksi vipi, tunakwenda wapi?
Ya viwanda. Ndio tempo.
Ndio ikaanzishwa hiyo KMTC babu, sio mchezo. Sasa hiyo ngoma anasema imekwenda baadaye ikafa. Kuna kitu kilitokea hapa sisi, kuna upepo ulitupita, vitu vyetu vingi vikafa. Hiyo KMTC ninavyosikia ilikufa kama 20 years, ndo tumehangaika, tunaibua tunaibua tena inakuja tena inakuja.